Na nawaambia ukweli, sinanga porojo hii yenye ika hapa, na watu wanapenda porojo, ndio maana mpaka setani ameingia kila mahali juu yeye anatumianga uongo. Number one, nimesikia mmesema hawataki kutoa Ruto juu yeye sio Mkalenjin. Kama Ruto sio Mkalenjin, mbona ile grupu imejipanga hapo inajiita United Opposition? It is only Bantus. Only Bantus. Mkinionyesha Monilotics, Kushites, Mwarabu ama Riverek nini nini, nitajua tu watu. It is Mukhisa Kituyi ni Mbantu, Matiang'i ni Mbantu, Gachagua Mbantu, Martha Karua, Muturi, Malala, hao wote. Sasa simume mung'ang'anya about the other type. Then sijaona you are an idol, but sijaona Nile imejipanga ikijiita United.
He's an Nilot.
Wale wanajiita United, they are only Bantus. Others. Alafu kitu kingine, boundaries must be respected. No, hata hapo kwetu kwa kijiji, boundary yetu hata uwezi songeza inchi moja. Kenya has its own boundaries. We allow you kufanya mambo yako hapa ndani. Hata hizo tabia zako mbaya, we fanyia hapa. Wacha kupeleka tabia zako mbaya kwa nchi zingine. Alafu ukishikwa hapo unaanza kulilia serikali. Serikali inatumia tax yetu kuja kukutoa huko. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Mtu kama wewe umezoea tabia mbaya, fanyia kwako. Na Mkenya amezoea tabia mbaya, fanyia Kenya. Wacha kupeleka kwa nchi zingine. Kitu kingine nataka kusema, uchaguzi ya 2027, wale wanasema one term. It is your freedom of speech. Sasa nyinyi mnafikiria sisi wa two term hatutapiga kura? Si tutapiga kura, ni zitahesabiwa. Na zikihesabiwa mtaanza tu vile mmezoea, mumeibiwa. Mumeibiwa. Chua mjuangi kujipanga. Kila wakati sisi tunawaona kwa street mumeibiwa. Mumeibiwa. Na tunategea 2027 the same same thing will apply. Mtakuja tu mumeibiwa. There is no way. There is no way. Mnaweza tusinda na tumewahi wasinda miaka yote. Na wale walikuwa wanawasaidia wamekuja saidia. Sasa hii tuko wengi. Na tunaenda kushinda na milioni 14. Na nyinyi mtakuwa na milioni 1 tu. Milioni 1 tu ndio Gachagua atakuwa nayo. Nimeona Gachagua anasema eti Wakisii they have 300,000 votes. Sasa 300,000 votes. Hata Minnesota tuko na hapo ya million. Sasa yeye anatuwekea 304,000. Mnaona ile madharau mko nayo? Na mnaita kijana yetu Matiang'i hapo, mnaongea tuko na 300 votes, na yeye badala atoka hapo naona tu anakaa na nyinyi na mnamdharau. Hiyo mchezo mko nayo Gachagua, tutaonana na nyinyi. Lakini mimi nasema hivi. Ile manifesto Ruto ako nayo na vile naona anaikimbiza, 2027 tuko kama Singapore. Na hiyo ni ukweli wa maneno. By 2027 Kenya itakuwa kama Singapore. Masomo itakuwa bure. Already saa hii masomo ni kama bure university. Parents are paying 105%.
Fanya budget ya Hustler Fund.
95% ya university serikali ndio inalipa.
Oi, vumilieni hapa.
Unajua understanding ina depend kila mtu vile ana understand. Saa hii university mtu mwenye ako na mtoto university analipa, serikali inamlipia 95%. Wewe unalipa 95%. 5% si ni 5,000 per semester. Sio ni kama bure. 5000 si ni kama bure. Ni kama bure. Mimi nataka kuwaambia hivi. Shule high school kama Maranda, tusikizane, utauliza.
Panga watu, nipangie watu.
High school kama Maranda, school fees kama Maranda ni 120,000.
Unajua nitamuongeza time because of interruption. Mheshimiwa, ngoja mheshimiwa. Mheshimiwa, nitakuongeza time for cause of interruption.
Huyo hana swali.
Huyu wacha ulize order.
Huyo hana swali. Uliza haraka.
Juzi juzi hapa tulikuwa tunaona ma lecturers hapo wanaandamana. Na unatuambia manifesto ya Ole Mukora, ya Ole Kasongo iko sawa.
Who is this? Who is Ole Kasongo?
Sawa.
My friend,
Sawa.
Si useme hivyo.
Reason.
Sema Ruto.
Reason and get an answer from me.
Upeleke watoto wetu kwa hiyo shule ambayo mtoto wako anasoma.
Sikiza, get an answer from me.
Na utulie.
Lectures, lectures.
Nani?
Na hiyo ndio ile average thinking kama ya huyu. It is an average thinker, ni ukweli ako sawa. Kuona malecturer kwa street anafikiria lecturers wanaandamana juu ya mshahara.
Haya, haya.
Hawakuenda kwa street juu ya mshahara, walienda because ya MOU yao. Na MOU sio mshahara. Enda tu waangalie MOU yao ilikuwa ni nini. Hiyo ndio ilifanya wakaenda kwa street. Mimi nataka kukuja affordable housing. Nataka kukuja affordable housing.
Una emotion?
Na ni sawa.
Uko na MOU?
Lectures, lectures.
Do you understand the MOU anaongelea? Inasema nini?
Listen, nataka kukuja kwa affordable housing.
Haya, haya, haya.
Affordable housing, affordable housing. Unajua ni saa hii, juu hii kitu ni mgeni. Hii ya affordable housing ni kitu mgeni Kenya hii.
Saje.
By 2027 hatuna kitu kama affordable housing. Serikali itakuwa inajenga nyumba inakupea free. By 2027 free. Hamutakuwa mnatoa chochote. Eh? Hii saa hii ni juu hii pesa tunachanga haijatoshea ya kupeana nyumba free. By 2027 mimi vile najua huyu kijana Ruto, na hakuna president Kenya hii ambaye ako na masomo kama yake. By 2027 nyumba ni kifunguo unapewa, unaenda unaingia tu free. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Saa hii mlikuwa mnasema oh, SHA ni uongo. Saa hii mnatibiwa na ID na mnaenda nyumbani. Eh? ID peke yake. Hakuna kadi kama ya NHIF. ID unapeana tu hivi, unatibiwa, naenda kwa nyumba. Na magonjwa mnajua sisi tulifukuza mkoloni kwa sababu ya magonjwa, umasikini na upumbavu. Saa hii education ni free, mtasoma. Wala hawakuenda shule, mmepewa time. System ya 844 itaisha around 2029 hapo. Mumeambiwa kama hukufanya exam ya form 4, enda ujiandikishe saa hii. Enda jiandikishe saa hii because tukienda hiyo system nyingine hautakuwa na cheti ya masomo. Utakuja tu hapo unasema sina kazi, sina kazi na hauna cheti. Sasa tutakupea kazi na hauna cheti.
Sawa.
Kama serikali tumepanga hivi. All industries na kila mahali, kwa kila mtoto mwenye amesoma atapata kazi Kenya hii. Hiyo ndio ukweli niko nayo. Na hiyo imepangwa, msikuwe na wasiwasi. Asanteni. Haya.
Asante, asante. Mbona?
Akaambia Museveni kwa kampeni ya Museveni, ikiwa nimedanganya museme Mweshi wa Lang'ata 2027 amedanganya. Museveni alienda pale nini Uganda, akasema hivi, tunakusupport, tunaenda kukusupport wewe Museveni, na after sisi pia 2027 ukuje Jambi, ukuje hapa Kenya usaidie mtu anaitwa Kasongo kufanya nini? Kuingia Ikulu. Bona Murkomen hakushikwa. Bona watu wa military wa Uganda hawakumshika Museveni? Na alienda kumkampenia nini? Alienda kumkampenia Museveni Murkomen. The same case Bobi Njagi na huyo ndugu yake walienda kumkampenia Bobi Wine. Unaelewa? Hawakuenda kwa mambo ya activist. Tuelewane wa Kenya. Na hii mambo ya kupiga kina Bob Njagi, mambo ya kupiga maactivist ati they destroy their country, my friend, that is a fall. Nakwambia ndugu yangu, MCA from Babadogo. Wa Kenya, those people walienda kusupport wenzao nini Bob Njagi ambaye is also a Gen Z, a person with a vision, a person with a nini plans to change Uganda to have what we call democracy. Tumeona hapo umepiga panganga ukaongelea mambo ya Tanzania. Was that nini election in Tanzania true? Tuambiane ukweli. Was that hiyo mambo ya uchaguzi ambayo ilifanyika pale Tanzania haikukuwa uchaguzi? Hata yule ndugu yangu Mulami anajua there was no election there. What the election was there was nini mambo ya watu wa Zanzibar walipiga uchaguzi according to wao. Huyo mama alikuwa Mzanzibar. Watu wa Tanganyika hawakupiga uchaguzi. So that is not an election. Hata Trump mwenyewe tumesikia pale Amesema mambo ati haikuwa mambo ya uchaguzi na hiyo firimbi imewekwa hapo, mbio itaanza. I want to tell you, tunaona unaogopesha wa Kenya sana hapa. Mimi mwenyewe jana nili travel to Tanzania, nikaambia mama Salia, huyo Samia Suluhu sufuria. Unaelewa ndugu yangu? Niliambia huyo mama Samia sufuria, nimekupatia 72 hours. 72 hours. Unaelewa? Msiporudi kurudia election ya Tanzania, msiporudia election ya Tanzania, mimi mwenyewe nitatoa ndege 20 zipeleke Gen Z juu nione sasa kama Kenya mko na nini, mko na nini nuclear bomb ya kupiga ndege hapa. Hata mwenyewe William Samoei Ruto ananiogopa kwa sababu hii mjinga ujinga ya kushtua the people with vision ya nini ya evolution I think cannot work. Tuelewane, tuelewane. Nataka nimrudie tena huyu ndugu yangu. Amesema sijui mambo ya Uhuru Kenyatta na mambo ya Rigathi Gachagua kusalimiana. Nikuulize leo ndugu yangu, leo hii mimi Mjaluo nisalimiane na mimi niende nisalimie na ndugu yangu yule wa Lang'ata Jalas, kuna ubaya? Hawa ni watu wa boma. Tuelewane. Siasa si nini? Siasa si vita. Politics is not an enemy. And today I want to tell you people of Kenya, I even know the book William Samoei Ruto is using to dictate this nation. Umesikia ndugu yangu? Na hiyo hapa hao watu wa bunge bado hawajai waambia Ruto is using a book called 48 Laws of Power, bringing an enemy to near to you and then round it to the nearest nini problem, unachinja shingo yake anaenda. Na hiyo ndio system ambayo alitumia kumaliza baba Raila Amolo Odinga. And I'm talking as ODM warrior. Tuambiane ukweli, hii Kenya itakuwa ati watu wakisema ukweli mnaogopeshiwa ati yo utatekwa na Subaru, ati yo nini nini. My friend, lazima tuambiane ukweli. Mambo ya Kenya sasa ni kuambiane ukweli. We have problem in Kenya and we must talk about that our problem for us to get a solution in our nation. Tusidanganyane. Hii mambo ya kushtua wa Kenya iliisha enzi ya Moi. Tuambiane ukweli. Sasa hata mimi mwenyewe siogopi kukufa because I'm a patron of this nation. I'm a patron of this nation. Ruto akiamua pita na mimi, apite tu na mimi, na namwambia akipita na mimi, damu yangu lazima itatesa mtoto wake George Ruto. Tuambiane ukweli. Hii Kenyans are people of democracy and Tanzanians waliandamana because what they want is democracy. We know they are still behind, but they are our brothers. So we need to support them to push so that they can go to what we call leadership democracy, power democracy. We know for us we have a political mileage. Naweza tandika Ruto, naweza tusi Ruto na nikose kushikwa. The same we should pray for people of Uganda. And nataka kuambia mambo bado, whether warudi na back door, whether warudi na back door, the revolution in Africa will be a great change. Na sisi wa Afrika ni watu tajiri, ni tu hii ujinga yenye tumekwangwa hapa na hao mapuppet hizi masungura tumekewa hapa. Africa we are much rich. Burkina Faso unasikia after yule Traore kuchukua at the age of 28, mnaona vile kazi inafaa? Hapa tunaletewa majienzi, tuamuke, tutoke kwa siasa ya ukabila. Tutoke kwa siasa ya ukabila, mara mimi ni Mjaluo, siwezi support Mkikuyu. Mara mimi ni Mkikuyu, sifai kuolewa na nani. Hizo siasa ni siasa za kutupoteza. Nchi yetu iko na mali za kuweka hii mambo ya free education iwork. Mambo ya health sector iwork. Mambo ya agriculture iwork. And yet sisi wa Kenya mtu anakuja kutushtua na kama hapa kutuweka kwa mawe ndio ametuweka katika nchi hii. Na we have the resources. Si ndio? Wakenya muko? Wakenya muko? Unaona hata sasa Wakenya wa respond because they are very angry. They have titles but not they lack what we call the opportunity to express their titles. Mr. Speaker, nimesikia ukiongea mzuri sana. Kwanza ulileta point mzuri. Ati inabidi mtu anapiga siasa hapa na anaenda kukopesha mama mboga mboga. Mr. Speaker, sikupenda kwake. Ingekuwa float iko au wananchi wangekuwa wanaweza kuaccess those floats. Hawangeenda kukopesha mama mboga. Instead, wangepata hata mama mboga loan waweze kufanya biashara zao, au sio?
Na nakumbuka manifesto ya William Samoei Ruto ilikuwa mambo ya kupatia mama mboga na baba mboga, kumtoa from down to up. Na sijui ni implementation ndio imemshinda. Na kama imemshinda, have the nini vile anaweza kuimplement na iwork. Hapa supermarket tuko na nini, mboga ngapi zinauzwa? Mingi sana. Tuambiane ukweli. Mbona hizo mboga zisitolewe hapo kwenye supermarket, mama mboga aweze kuuza gunia 8 za mboga? Because supermarket ni ya madaina dynasty. Juzi tumesikia mambo ya pombe mmejaribu kupiga piga hapo. And kitu ambayo inaniuma, ndio maana nimesimama na hasira, ni kuwa tunaona 2027 in this nation William Samoei Ruto ako
Oi. Abuba moyo wakale. Oi. Oi. Nani adani kwa ukuta bana?
tayari kuturudisha kwa enzi za Tanzania.
Adani huko kwa ukuta. Msonge huko bana.
It's very well cleared that William Samoei Ruto is preparing for us aende afanye ile mambo ya yule mama Suluhu alitupruvia pale CNN, an international interview. Ali agree that order yake ya shoot the leg kwa mapolisi hawezi regret. Huyu ni wild animal. Alafu bado mnataka tu support wild animal in Africa. Ni eri ikifika hapo kwa ballot tumeona candidates wako wa Kenya ni wape siri. Tunaenda kutafuta Mama Ida Odinga na tunatafuta Mama Ngina. Mama Ida Odinga kuwe president, Mama Ngina aenda kuwe deputy president. Tuone kama William Samoei Ruto atawashinda. Juu kama mtaki Kalonzo wa Kenya. Siere sasa hao wamama wasimame wakomboe nchi yetu. Area wasimame wakomboe nchi yetu. Namaliza nikiambia Ruto in a very soft voice. 2027, ndugu yangu, bye. Bye Kasongo, bye.
Haya, we wanabunge. Before.